2020 tulifungua place Chuka University, hiyo area, it was a smaller cafe. Kutoka hapo tuka hawk food for a while, alafu my spouse and I tukaamua this is it, acha tutafute shop. Journey yangu imekuwa kinda tuseme tricky kidogo, but tuna manage. Tulianza na kutafuta his space. It was a hard one to find, especially kwa lami, but vile tulipata tuka decorate, alafu ikafika challenge ingine kutafuta chef mkali, si just chef mwenye atapika tu kwa watu wa disha. Kutoka hapo suppliers kuwatafuta, kudeliver deliveries, because pia tuna make deliveries za food. Imekuwa kinda tricks, but tuna manage. Mi manage do zangu hivi. Kuna receipt book yenye daily client akichukua kitu yote, drink inaandikwa down, ndo tujue mwisho wa siku tuko na sales fulani. Kutoka hapo tuko na expense book yenye bado expenses zenye tuna buy huko nje, whatever expenses tuna note down, ndo pia mwisho wa siku tunajua hivi ndo tumesell. Tunaweza tulia tu hivi gas imeisha, but ile ndo nilisave jana na juzi na the day before ina come in, hapo ndo nachukua na endea gas na refill. Unaweza pata tokens zimeisha hivyo hivyo. Bado kuna suppliers wanahitaji kulipwa, wasi wa waru, vitu kaa chipo, kuna suppliers wa mchele, wa mafuta, wakibring products tunawalipa instant, tusikuwe na story ya madeni. Niko na plans za future. The plan ni kufungua more restaurants, a chain of restaurants, chill spots. Kila place ukienda, Buru, Umo, Ngara, Tao, wapi, ukienda tu jina chill spot unajua ilianzia Kasarani Mwiki. Kwa youth kama mimi wenye wanadai kuanza biz ama wana run a business, taksho usi give up so long as una hiyo passion ya kile unado, uta make it. Jitume, jitume na ujitume na uweke God first.